Ninafahamu kwamba hata alivyokuwa anasema mama hapa ni kwamba ninafahamu kwamba kuna wakina mama wameondoka nyumbani kwa sababu wakina baba hawakuwa wanamcha Mungu.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kuna wakina baba wameondoka nyumbani kwa sababu wakina mama hawamchi Mungu.
Mm. Hawakumcha Mungu.
Kwa hiyo ukikuta baba anamcha Mungu, mama atalazimika tu. Yaani inakuwa automatically tu. Kwa sababu sasa mimi si ndio baba.
Mm. Ah.
Mimi ni nyumbani ninasemaga hivi, leo ni Jumapili, sitaki kuona mtu nyumbani. By the way, sihitaji kusema.
Mm.
Imeshakuwa default kwamba nyumbani Jumapili watu mbwa tu ndio waendi.
Mm.
Lakini watu wote wanaenda.
Lazima kwenda ibadani.
Yaani mbwa, paka na panya ndio hawataenda.
Eh.
Lakini mtu yote amlioko huku ndani lazima ataenda ibadani.
Mm. Mm. Naam.
Kuna semina kanisani, yani ni marufuku. Na wanajua kabisa baba akija akikuta hatujaenda, yani lazima waje hata kwa kuchelewa basi.
Mm. Mm.
Ili mradi tu wapite tu pale wakati wa kutoa sadaka ni waone. Yani watafanya.
Mm.
Kwa sababu wanajua nini. Kwa hiyo by default lazima wale na ni kitu kizuri familia ikimcha Mungu.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuwa safe kama mama anavyosema, mnakuwa safe. Kwa sababu Mungu si ndio anakuwa kiongozi sasa.
Mm.
Ila ndugu yangu, kama una Mungu au hata usioe.
Mm. Mm. Aha.
Yaani kama una Mungu hata usioe, usihangaike. Hawa watu ni wagumu sana kuishi nao.
Sasa kuna wale ambao hawana Mungu na wameoa, hao tunawasaidiaje?
Sasa wanajua wenyewe wanavyosaidiwa. Kwa sababu umeshaambiwa hapo kuna uchungu, utapendaje na wakati mtu mwenyewe kumpenda mtu huyo? Kwa hiyo kuna shughuli.
Eh, eh.
Yaani kimsingi ndio maana Mungu ndio aliyempa Adamu mke.
Mm. Mm.
Sawa?
Ndio.
Yaani Mungu ndio aliyemdesignia Adamu mke.
Mm. Mm.
Vinginevyo hawa ni watu wagumu sana kuishi nao.
Mm. Mm.
Ndio maana tunaishi nao kwa akili. Tumeambiwa mara kibao tuishi nao kwa akili, tuishi.
Naam. Mm.
Wao hawakuambiwa waishi na sisi kwa akili.
Mm.
Ila sisi tumeambiwa tuishi nao kwa akili.
Mhm.
Utatoa wapi hiyo akili wakati wewe hujamdesign, hujajua huko kwenye kichwa chake kuna nini?
Mm. Mm.
Yaani hujui kabisa.
Mm.
Lakini kama una maarifa, kama una hekima ambayo inatoka katika kumcha Mungu, Mungu anakuambia tu huyu mpelekee maua tu leo, hapo achana naye.
Mm. Mm.